Nchini Burkina Faso, kampuni inayotengeneza magari inayoitwa Itaoua ambayo inatengeneza magari ya kisasa yanayotumia mifumo ya umeme. Magari hayo pia yanaweza kujichaji kwa kutumia mwanga wa jua. Kampuni hiyo imeanza kutengeneza magari yao ya kisasa ambayo yana viwango vya ushindani kwenye masoko ya biashara za kimataifa, ikiwa ni moja ya kuunga mkono harakati za rais wa nchi hiyo Kapteni Ibrahim Traore kuhusu kujitegemea na kuacha mifumo ya kuwa tegemezi kwa mataifa ya nje. Nchini Niger pia kuna taifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Niger imekifungia kituo cha habari cha BBC cha nchini Uingereza kwa sababu kituo hicho cha habari kimekuwa kikitoa taarifa za upotoshaji kuhusu nchi hiyo ya Niger. Pia nchini Mali kuna taifa inayosema kuwa rais wa nchi za umoja huo wa Sahara ambaye ni rais wa nchi ya Mali Assimi Goita amezindua rasmi hati za kusafiria za kisasa ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Pia serikali hiyo ya nchi ya Mali imeamua kuanza kutengeneza silaha za kivita ikiwa ni moja ya mipango ya kujitegemea kwenye masuala ya ulinzi na kiuchumi pia. Taifa nyingine inasema kuwa umoja wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso umeamua kuunganisha vikosi vya wanajeshi 5,000 ili kuongeza nguvu ya ulinzi kwenye maeneo ambayo makundi ya waasi yamekuwa yakivamia. Nikukumbushe pia nchi hizo za Mali, Niger na Burkina Faso zimeshajitoa rasmi kwenye jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS. Taarifa hiyo ilithibitishwa rasmi na rais wa jumuiya hiyo ya ECOWAS Omari Traore na kusema kuwa kuanzia tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nchi hizo za Umoja wa Sahara zitakuwa zinajitegemea rasmi. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.